Asante sana Rajab Cha kwa taarifa hiyo. Katika kuadhimisha wiki ya huduma kwa mteja, kampuni inayojihusisha na urushaji wa matangazo ya dijitali ya Star Media Tanzania kupitia ving'amuzi vyake vya StarTimes imetangaza kuwa imepata haki ya kuonyesha michuano ya kombe la dunia kwa mwaka 2018 itakayofanyika nchini Urusi. Wakizungumza mbele ya waandishi wa habari, mkurugenzi uendeshaji wa Star Media Tanzania Kata Luho, meneja wa uendeshaji wa StarTimes Tanzania Gaspar Ngowi na meneja wa huduma kwa wateja Heri Gairo kwa pamoja wameelezea vipaumbele vya kampuni hiyo katika kuboresha matangazo na kukidhi mahitaji ya wateja. Kipekee, meneja uendeshaji Gaspar ametangaza pia uwepo wa shindano la kusaka vipaji vya kuigiza sauti za lugha ya Kiswahili katika tamthilia zinazoruka katika kingamuzi cha StarTimes, ambapo itatoa ajira kwa vijana wengi, jambo alilosema wanafanya ikiwa ni sehemu ya kurudisha faida kwa wateja. Lakini mkurugenzi uendeshaji wa Star Media Tanzania Kata Luho amesema kampuni itaendelea kuboresha matangazo yake na kwa kuanzia wiki hii ya huduma kwa wateja kuna baadhi ya channel zimeongezwa.